Tuko nusu saa mwisho ya show.
Hapana.
H Baba, hiki kiatu uliwahi kutuambia alikupatia Diamond Platnumz?
Yeah. Hiki Diamond Platnumz Simba. Hii kiatu alinipatia Diamond Platnumz Simba zawadi, na ndio nimeshutia kwenye video yangu mpya ambao ni nadhani nchi kidogo itatikisika kidogo.
Mm.
Okay.
Ita
So video bado haijatoka.
Next week niko hapa.
Okay, kuleta video. Na kwa nini alikupa? Alikupa ilikuwaje the moment?
Unajua watu washinda kuelewa. Diamond mimi ni mshikaji wangu. Japokuwa wapigisha shoti ni wengi.
Shoti gani tena kati mtu mshikaji wako?
Ushaelewa? Wapigisha shoti ni wengi sana.
Kuna watu wanapigisha mtu mzima akisema hivyo wewe unaelewa eh.
Wapigisha shoti ni wengi sana, lakini mimi ambacho ninachoamini Diamond ni mtu poa, na mara nyingi huwa tukikaa tunazungumza vitu vya msingi vya kujenga.
Mm.
Aliniambia, "H, kwa nini unakaa kimya sana?"
Yeah.
Nikamwambia nakaa kimya kwa sababu biashara pia zimenibana.
Ukamwambia Diamond kwamba biashara zimenibana.
Nikamwambia sasa ni muda rasmi wa mimi sasa kuingia. Akanambia sasa subiri, nikija na zawadi yako. Sio hiyo tu, alinipa zawadi nyingi sana.
Mm.
Ndio maana hata ukija kutazama video yangu mpya inayokuja kutoka, kila mtu atashika kichwa.
Mm.
Unajua cha kwanza, ngoja nikwambie kitu dada. Wasanii wengi wana force mionekano. Muonekano ulazimishwi.
Okay. Mtu anahangaika kupaka kokoto analichonga hivi anako.
Muonekano haulazimishwi.
Mm.
Siku zote mimi siendi gym.
Okay.
Unalijua hilo? Mimi siendi gym, sihangaiki na gym wala sihitaji gym.
Ndo unaniambia.
Mimi na utaratibu wangu wa maisha ambao nishajiwekea. Afu mimi situmiki ovyo. Achana wanaume wa mjini watumika tumika ovyo kwa wadada wadada, sijui anaruka ruka ovyo ili aishi afanye.
Mm.
No. Hayo ndo maisha ambayo vijana mnatakiwa muambie.
Mm.
Tafuta maisha yako, si ya kurukaruka. Mimi sirukiruki. Ndio maana uweze kusikia eti baba sijui ana date sijui na nani sijui na nani.
All right.
Mimi ndoa ilinishinda nikakaa zangu pembeni.
Okay.
Nikaendelea na maisha mapya. Chochote mama watoto baba na watoto moja mitatu. Yaani kwamba vijana wasiwazie sana kuhusu kwamba paka nipate mtu mwenye pesa mdada afu ndio niweze kuishi.
Mm.
Hapana. Jitafute na utafute ili uweze kuishi unavyotakiwa kuishi wewe.
All right. Unatumika sana?
Ah, hapana.
Huyu sana.
Ah, mimi najitunza.
H Baba anasema sana.
Mimi sana mahusiano yangu ni machache sana kabisa.
Eti machache.
Sepenga.
Mimi niko na uhusiano wangu moja hilo hilo tu. Anajua bla zangu nachezaga naye mpira huyu.
Unatulia nalo.
Kwa hiyo hiyo ni hata hii unaona hii.
All right. Amekupa Diamond.
Hii kanipa Jux.
Haika kupa Jux. Hebu onyesha, oya miwani hii kapewa na Jux ya H Baba.
Yeah.
Alikwambia na thamani ya shilingi ngapi?
Hii ni gharama. Wewe mwenyewe ukishika unaona mzigo.
Yeah. Sasa kupa miwani
Wewe si mzee wa miwani, wewe shika mzigo utauelewa.
kwenye harusi ya kubariki anakupa miwani.
Huo ni upendo tu kwamba tu wasanii wajue sisi tunapendana, ila baadhi ya machawa
Mm. Mm.
Ndio wanaharibu mambo eh.
wanaharibu mambo, ndio wanapigisha shoti.
Kwani wewe unafanyaga nini? A lot of things unasema umepewa viatu, umepewa.
Kwa hiyo anakupa kupa yani.
Mimi kaka yao.
Wewe kaka yao.
Mimi ni kaka ambaye nimenyooka yani. Mimi sinaga kona kona.
Okay.
Mm.
Yani watu wanapigisha shoti. Ndio narudi pale, ndio maana tumeona hata Mbosso alipigishwa shoti na Diamond Platnumz Simba. Hiyo yote ni wapigisha shoti ambao wapi naona na wanajulikana, lakini tusiishi huko kwenye maisha hivyo, kwa sababu maisha yana mfumo wake ambao ni mzuri tu.
Mm.
Na kingine zaidi, tunaongoza kusaini BASATA kwa kusafiri kwenda kufanya show nje.
Kina H Baba.
Sitwa nikamwambia nyie mfuatilii vitu.
Kwa nini tunafuatilia?
Sasa hatuoni post hizo.
Kwa nini tusifuatilie? Shida ni kwamba upo.
Una post nini? Kwani show yangu mimi na Jay-Z mimi nilipost?
Mlifanya wapi tena show wewe?
Jay-Z alivyokuja hapa kwani sasa mimi sikupanda?
Hasa kipindi kile si bado mambo ya mitandao sana.
Sasa sina kutolea mfano, amna. Mimi na kitu kinaitwa documentary.
Okay.
Au una documentary yako.
Yaani usije kugusa documentary yangu. Yaani kuna vitu ambavyo msanii mwingine hajawahi kufanya.
Alright. Wewe ni mshikaji wa Diamond Platnumz. Ni kaka, yani umesema wewe ni yule ni mdogo wako.
Yeah. Yeah.
And that's why mpaka anakupatia zawadi, chupa inayokuja, vitu ambavyo vimekaa mule kati ya nguvu kidogo.
Kuna vitu kati ya nguvu kidogo. Mm.
Kuna hiki kitu kinaendelea. Najua umezungumza sehemu mbalimbali, lakini sisi tunataka tuzungumze, twende straight. Nini kimesababisha kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na Mbosso? Na upi utakuwa mwarobaini wa kutatua hiyo changamoto, kwa sababu sio nzuri kusema ukweli.
Na yeye ipo sahihi.
Mimi nadhani hapo tusizunguke mbuyu.
Maliza baba.
Yaani shida haipo kwa Diamond. Shida ipo kwa Baba Levo. Baba Levo ana hiyo shida sana. Hiyo shida inamletea shida juu ya shida, kwa sababu usimwamini chawa kwa maisha yako. Na ndio maana hata mimi nataka niwaambie wasanii wenzangu wengine, msio mnakuja hapa studio na mabouncer. Ni marufuku.
Mm.
Hapa hii ni sehemu ambayo ulinzi upo wa kutosha.
Of course.
Usizalilishe eneo.
Mm.
Ushaelewa? Yaani usisababishe watu walioko nje ya nchi wajue Tanzania hakuna amani. Sisi tuna amani ya kutosha, mabaunsa wenu waacheni huko nje. Iwe marufuku kabisa. Yaani mimi naongea kutoka moyoni sababu hao watu wanajifunza kuhusu mabaunsa. Sisi hayo mambo tushayapitia.
Oh yeah?
Kwenye kazi. Naenda kazini kuperform. Unachukua mtu kwa sababu kama shabiki akitaka kukuzingua, labda shabiki wa timu nyingine anaweza kukusaidia, lakini sio unaingia kwenye interview eti mimi naongea hapa H Baba, kuna bouncer, kuna bouncer.
It makes sense.
Nafanya press, kuna bouncer, kuna bouncer.
Bwana.
All right.
Nani anataka kukukaba wewe? Una kipi cha kukabwa? Kwa hiyo ndio maana sasa ngakutana tu mfano ambao ni mdogo sana. Tunarudi, Baba Levo anachokosea ni kupigisha shoti kwa Mbosso na Diamond, kitu ambacho mimi hicho nakikataa. Kwa sababu
Lakini Mbosso alisema kwamba kwa nini Diamond humkatazi huyu?
hivi jamani, anayemjua Baba Levo ahangaike na hilo. Baba Levo ni mtu ambaye huwa asikii afu akiamua lake. Ngoja niseme, ana wivu,
Baba Levo.
hapendi maendeleo ya mtu yoyote. Anataka yeye ajenge, nyewe muendelee kupanga. Unamjua mtu wa hivyo?
Noma.
Alafu hata akisikia tu ex wake unapiga naye story, shughuli unayo, anaenda kukupigisha shoti.
Acha bwana.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho watu wanatakiwa kukijua ni kwamba kuna shabiki mkubwa mmoja wa Mbosso wa kike ambaye ni ex
Shabiki mkubwa wa Mbosso ambaye ni ex wa nani? Wa nani?
wa Kigoma,
Kigoma.
Kigoma sasa si ni Diamond au Baba Levo?
Baba
Ah, shabiki mkubwa ni ex wa Baba Levo.
ndio shabiki mkubwa wa Mbosso.
Kwa hiyo ndo kisa ambacho cha yeye anakuwa kama
Ndiye anaenda anapigisha shoti huku, akitoka huku. Yaani yeye sio kwa huyo tu, hata ameshanipigisha shoti hiyo.
Kwa nani?
Sio hiyo tu. Mtoto, oh, napenda ndevu zako nini, urefu wako na bodi yako, echi kosa. Kwanza nikapigishwa shoti kwenye kampuni moja hivyo kupaka paka ile. Nikapigishwa shoti nikatolewa pale. Lakini kuna mdada alikuwa anafanya kazi pale na akatolewa kwa sababu alimkataa.
Baba Levo.
Huyo ambaye unamsema baba baba. Sasa hiyo ni mistake ambayo watu wengi wanakuwa nayo, yeye anayo. Kwa issue ya Mbosso mimi nimwambia kabisa bana, Mbosso mbona ni mstaarabu. Alafu hakuna kitu ambacho Diamond watu wanatakiwa wajue, hakuna kitu ambacho Diamond hapendi kama kupigishwa shoti. Kwa sababu Mbosso ni mtu wake na anamkubali mpaka kuona kaandika vile, unajua kuna shoti kubwa ilipigwa hapo.
Mimi nataka kufahamu kinachoendelea kati yako wewe na Harmonize. Maana tumeanza mpaka tunamaliza Harmonize hajazungumziwa. Alafu kuna lile oya party today. I want to do, unajua lile.
You know?
Unajua utakuwa unajua Frida.
Kweli.
Hamna ushikaji wa kiasi kile ambacho mlikuwa nacho.
Hata mimi najua kuchomesha pia. Tuambie bana, imekuwaje?
Asante. Frida naye anataka kujua.
Amna, mimi na Harmonize hatuna shida. Shida ishaisha. Msukuma akiongea mara moja kamaliza. Nadhani mlikuwa na Fidi, ulimuelewa jinsi alivyo. Sisi wote ndio tuko hivyo. Yaani mimi nikikwambia nimemaliza. Sasa wewe ndio tabakia na majibu ambayo, kwa sababu mimi niliongea, hata hapa naongea mbele yao. Ni sasa mimi nimetoka. Hakuna atakayebaki. Watu walinishambulia sana. Kama hizo message ambazo mmeogopa nyewe kusoma. Hizo ndo staili za shabiki ambaye anaamini kwamba Harmonize ni bora kuliko H Baba. Anashindwa kujua mimi nishawahi kuwa Harmonize. Na nimeweka rekodi zangu tatu ambazo leo tu mjifunze kitu ambaye ajui ajue.
Tufundishe faster faster kidogo.
Kuna msanii kurudi mara tatu kwenye game. Harmonize ameingia mara moja, bado hajaingia round ya pili. Yaani unakuja kwenye game afu unapotea. Miaka mitatu, miaka minne, mitano afu unarudi tena. Mimi nimerudi mara tatu.
All right.
Wasanii wa hivyo ni wachache sana. Sasa ya mwisho si ndio attitude.
Ya mwisho urudi ipi bwana?
Kwa sababu ngoma ni yangu mimi na Awilo Longomba ni mshikaji wangu mimi.
Okay. No.
Yaani na Harmonize kafanya vizuri kwenye ile ngoma, ila kilichotokea ni kitu kidogo tu, yani simple. Harmonize ni wakati wake alikuwa anafanya vizuri. Akaniambia Hechi, naomba hii ngoma nikisema tuitoe H Baba featuring Harmonize na Awilo, kama haitakuwa na uzito hivi, naomba tufanye hivi, iwe mimi nimewashirikisha nyinyi, kwa sababu wewe si uko na mimi, mimi nakusupport wewe, mimi nataka wewe urudi sasa hivi ili tuendelee na mambo mengine.
All right.
Nikasema ni jambo zuri, tuondoke baba.
Of course na ngoma iliondoka kinoma noma,
Sasa tumeondoka, sasa ndo nasubiri watoto wanatakiwa waende shule.
Hatari sana.
ndo hela zikawa zipo.
Sio hizo tu. Yaani kuna vitu vingine dada yake.
Mambo ni mengi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja tu ujue. Mimi nilipoteza mtaji. Niliongea unakumbuka? Mimi nilipoteza mtaji wangu wa maisha yangu kwa sababu yake yeye.
Kwa sababu ya Harmonize.
Sio wa kuzungumza akiwa na shida, shika hii.
Na kwenye
Umenisoma hicho kitu? Nielewe kwanza, kwa sababu wengi walikuwa wananishambulia kama vile mimi sasa ni kwa kama mimi ndio napewa msaada. Hapana.
Kumbe wewe ulishaitoa.
Jamani, mpenzi bubu ni leo. Kama kufeli singekuwa nishafeli huko jamani. Ningekuwa hata hivi, nguo adimu hizi, labda Chris
Sawa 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 sawa
Umetakata,
Brown juu.
sawa mkubwa.
umetakata kaka, umetakata. Ni kweli H Baba umesainiwa WCB?
Kufanyaje sasa?
Wayo!
Tunafanya warm up. Naona kuna
Watu wanaumia sana kuhusu hilo. Lakini mwisho wa siku watakuja tuelewe mimi sijasainiwa WCB. Cha kwanza, mimi ni rafiki mkubwa wa Diamond Platnumz Simba. Kazi yangu mpya ina 50% ushauri na mambo mengine kupitia Diamond.
Okay.
Kwa respect kwa Diamond Platnumz Simba, respect kwa Wasafi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye wanaongea ukweli, achana na kumung'unya maneno. Mimi huwa ni mtu ambaye nimenyooka.
Umenyooka.
Kwa hiyo mimi niseme hamtoamini hiyo ngoma.
Big shout out to you.
Narudia kuambia hamtoamini.
Hatutoamini.
Kwa ataamini.
Frida, tumalize. Is there anything unataka kuzungumza na Watanzania? Kazi zako zinapatikana wapi? Tuna project nyingine inakuja ama tunaipaipa muda kwanza hii?
Asanteni kwanza sana kwa love ni kubwa. Ngoma yetu inafanya vizuri, iko kwenye trending vizuri kwenye kila sehemu, kila platform.
Yeah.
So hiyo naheshimu sana, waendelee kuenjoy nayo, ndio kwanza imetoka haina hata siku 4, so waendelee kuvibe nayo for now.
Imagine.
So thank you so much.
Thank you. Echi baba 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 baba. Watu wataka kuona vile viuno, lini hiyo ngoma inatoka, usitucheleweshe.
Mimi kikubwa tu labda na mimi niwaambie tu tuendelee kumsupport Harmonize kwa sababu naona kama amesheki kidogo, kwa hiyo tuongeze nguvu. Na mimi naongea hapa kama kaka yake, tunapeleka nguvu.
Kasheki tena?
EP yake sinakuja na ameachia goma jipya, lazima tumsupport.
Ah, okay.
Safi, tuendelee.
Usiongee kama shabiki afu hausupport kitu. Na mimi nitampost Harmonize kesho, nitasupport kile anachokifanya Harmonize Konde Boy mjeshi.
Okay.
Bana saruti, lakini kaa mkao wa kula goma jipya la H Baba mziki featuring mwanamuziki ndio inakuja, video kali, ngoma kali, maajabu haijawahi kutokea. Mwishoni mwa mwezi huu nitakuja hapa tena wiki ijayo sababu ya kutambulisha hilo goma.
Karibu sana.
Bana, umo ndani umo. Umo ndani. Kuna gari haijawahi kuonekana hapa Bongo ndio iko mle ndani.
Kwenye video, kwenye chupa chako.
Si ndio maana nikakwambia
Tutatoa video na audio moja kwa moja ama video peke yake? Ama audio peke yake, I mean.
vyote viko standby.